Saleh, nashukuru sana kwa kuelewa hilo. Lakini umekuwepo katika tasnia hii, umeniambia miaka 21 sasa hivi. Sasa hivi lakini tunapozungumzia mwaka huu 2020, miaka hii mitano tuseme, soka la Tanzania limekuwa kubwa sana na linahitaji kwenda kibiashara zaidi, kitu ambacho tunaona klabu ya Simba inajaribu kuthubutu kuingia katika mfumo wa mabadiliko. Yanga nao wanataka kufanya hivyo, wanataka kujitahidi. Lakini kuingia katika mfumo wa mabadiliko kwa Simba kama kumekuwa na ukakasi kakasi kidogo, sakata ambalo linasumbua sana hata huko mitandaoni, ukienda Instagram na sehemu zingine watu wanaongelea sana FCC Simba, FCC Simba. Ni kweli Simba inahitaji kufanya mabadiliko kwa muda mfupi sana?
Mimi naona kwanza mabadiliko, unajua Tanzania sijui ni kwa nini kila kitu sisi tumegeuza ni utani tu. Hata hii issue ya FCC ukiangalia, FCC walizungumza mambo yao, Simba walizungumza mambo yao, lakini watu hata wasomi hata vile vilivyoandikwa. Ukisoma discussion ziko nje ya mjadala vile vitu vilivyoandikwa, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda kutaniana, na sijui kwa nini Mungu ametuumba Watanzania wengi wanapenda watu wafeli. Yaani nikiwa mimi napenda wewe ufeli na wewe unapenda mimi nifeli. Wakati wazungu wanakuambia make your people powerful to become more powerful. Kwa sababu wewe mtu wangu wa karibu, Mtanzania mwenzangu, ukiwa imara na mimi nitakuwa imara. Simba ikifanikiwa yale mabadiliko, Yanga itakuwa ni rahisi sana na timu nyingine kupitia kile alichokifanya Simba. Simba sasa hivi lazima kuwe kuna mikwamo kwa sababu ndio wa kwanza wanaofanya mabadiliko. Kwa hiyo Simba wamefanya uthubutu. Mambo ya FCC, kama Simba kweli wamekosea na FCC wanaona wamekosea, Simba wana haki ya kusema. Hiyo ni haki. Ili Simba wafuate kile kitu kilicho sahihi. Wasitumie ikawa vitu kama vya ushabiki. Wawasaidie Simba walipokosea, wawasisitize, wawaelekeze nini cha kufanya, wakifanye ili mabadiliko yafikiwe, kwa sababu kama wameridhia wanachama wenyewe wa Simba, nani mwingine atakataa? Lakini na mimi bado nasisitiza mabadiliko watakayoyafanya Simba yawe sahihi kwa faida ya wana Simba, yasiwe faida ya mwekezaji pekee yake, kwa sababu mwekezaji atapata faida na wanachama na wenyewe wapate faida, ili Simba wakati inaendeshwa kwa faida au ina yale mafanikio yana faida, yawavutie na wengine kufanya, yausaidie mpira wa Tanzania kubadilika, na siku ya mwisho timu zote zikibadilika zikaendeshwa katika mfumo wa kibiashara, maana yake timu zitapata fedha, ligi itakuwa ni ligi tajiri, na baada ya pale mpira wa Tanzania utabadilika na ajira zitatengenezwa kwa wingi zaidi.
Kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mmoja anajiuliza, kuna mmoja anasema kwamba Simba bwana ishinde tu, goli 10, goli 5, it's okay kwa sababu timu imeshinda, ye huwa anasikia raha sana. Lakini shabiki wa pili ni yule ambaye anaangalia hii issue ya mabadiliko, anawaza mabadiliko yataisha lini. Asale, nataka kwa experience yako niambie kwamba inahitaji muda gani hasa, miaka mingapi, karne ngapi kukamilisha swala la mabadiliko katika klabu kama hii ya Simba?
Muda unategemea na wahusika, FCC na Simba. Baada ya pale nani anahusika ndio inategemea hivyo. Ndio maana nimesema hivi, washirikiane. Yaani issue isiwe malumbano ya Simba na FCC, badala yake ushirikiano kati ya Simba na FCC. Baada ya pale wavuke waende kwenye hatua nyingine ambayo inastahili, kwa sababu FCC sio ya mwisho. Watakwenda kwenye hatua nyingine ambayo inatakiwa wakifanye kitu ambacho kipo sahihi. Kwa hiyo muda inategemea, kama watarumbana itachukua miaka 2, 3, 4, 5. Lakini kama watashirikiana, huenda labda itachukua miezi mitatu, ile issue ya FCC na Simba itakuwa imeisha, Simba ataenda kwenye sehemu nyingine, labda baada ya mwaka mmoja au msimu mmoja kutoka sasa mabadiliko yatakuwa yameshafanyika, labda Mo Dewji atakuwa ameshaingia pale, hela yao atakuwa ameshawawekea, atakuwa ameshaanza umiliki na ameshaanza kupanga strategy za kibiashara na mipango nini kifanyike kwa ajili ya kuendesha klabu yao.
Yanga pia wana la kujifunza pia kupitia huu mchakato, eh?
Wanalo. Unajua shida moja, Mtanzania hapendi kuonekana amejifunza kutoka kwa Mtanzania mwenzake. Yanga bora waseme wameiga Chelsea kuliko kusema wameiga Simba. Lakini ukweli wanajifunza. Nitakutolea mfano mzuri kwenye tamasha lile la Simba Simba Day. Ukiangalia wananchi walivyokuja kufanya tamasha siku ya wananchi ile, inafanana kabisa na Simba Day. Kwa maana yake walijifunza na naamini na umeona walifanya kitu kizuri na wakashindana na Simba, wakajitahidi wakaenda uwanjani kwa wingi zaidi, ambao ni jambo zuri kwa sababu nature ya ushindani unaleta maendeleo, lakini ukiwa ushindani positive kama ambao uliuona waliofanya Yanga. Kwa hiyo Yanga wanajifunza kupitia hili kwa sababu wanaona Simba wanachokifanya na kinawasaidia wao wenyewe, ingawa wako wanacheka, lakini najua Yanga ina watu wengi serious kuliko walio hawako serious. Wako serious wengi, wanaangalia na wanaona kinachofanyika na watakitumia kufanya mabadiliko yao.
Simba anaenda kucheza Champions League mechi ya kwanza kabisa hivi karibuni, na wiki hii nadhani anacheza na Plateau FC inatoka kule Nigeria.
Mpaka timu inaingia kwenye klabu bingwa, ujue tayari ni bingwa, ujue ni tayari naye ni kigogo na mbabe haswa. Simba kwa tathmini ambayo tumeiona hivi sasa, imepoteza michezo miwili, imepata sare, lakini inapokutana na timu ambayo inafunguka huwa inatoa kipigo kile wanasema cha mbwa mwizi. Simba inaweza ikafanya vizuri sana kwa wewe ulivyoiona.
Mimi nimeifuatilia Plateau. Kwanza sio timu ya mzaha. Na kama Simba wajipange kweli. Na hata ukiangalia kwenye records zake, moja ya timu wameifunga Plateau, wameifunga moja ya Enyimba kwa mabao 4. Na hata uchezaji wao si timu ndogo.
Enyimba ni timu kubwa kule Nigeria.
Na ishaifunga hata Simba hapa hapa, ikaipiga Simba hapa, ikaipiga kule. Na moja ya timu zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na timu ambayo ni bora. Na unapokutana na timu inatoka Nigeria na inacheza Champions League, maanake ni timu bora. Naamini Simba hilo wanalielewa na wamejipanga. Kwa hiyo lazima wajipange vizuri kwa ajili ya mechi hiyo. Na nikwambie usitegemee hata siku moja Plateau watakwenda kucheza na Simba wakiwa wamefunguka. Obvious, unajua wale timu ambayo inakwenda kucheza Champions League wanajua nini cha kufanya. Lakini wakiwa kwao watataka wamalize mechi kule. Kwa maana ikiwezekana kuwafunga Simba bao 3-4 kusudi wairahisishe mechi hapa, waje wapaki basi wamalize mechi. Kwa hiyo Simba na wao hawapaswi kufunguka wakienda ugenini. Watakiwa wapaki basi, ikiwezekana wafanye attacking za kushtukiza kutokana. Kwa hiyo strategy za mechi unapokwenda kwenye Champions League is different level na ligi kuu Tanzania bara. Utakwenda kukutana na watu wenye type tofauti, lazima na wewe kidogo umebadilisha aina yako ya uchezaji na kadhalika. Kwa hiyo Simba anachotakiwa ni kujipanga, lakini nimeona mechi mbili za Plateau, moja ya kitu wanachofanya ukiachana na spidi kwa watu wao wawili wale wa pembeni, wanapiga cross nyingi sana, wana watu wazuri wa kupiga kichwa, na Simba inabidi wajipange. Katika zile mechi mbili Simba alizipoteza, kama unakumbuka, nafikiri mabao yote mawili nafikiri ni ya kichwa, kama sitakuwa nimesahau au nakumbuka. Kwa hiyo maana yake kuna tatizo unaliona kwenye swala la urukaji wa vichwa, na hili tatizo lilijitokeza kwenye Champions League wakati Simba anakwenda hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo maana yake mimi niliona kama bado hawajalifanyia kazi vya kutosha hili swala lao. Kwa ni lazima walifanyie kazi kuhakikisha wanavuka. Bado inawezekana. Bahati mbaya tu moja, Simba wameanza kwenye ugumu. Nature ilikuwa hivi, wanaanza kwenye timu laini laini, alafu wanakwenda kwenye timu ngumu. Lakini sasa hivi wameanza na timu ngumu, jambo ambalo sasa Simba lazima waangalie na wawe na approach tofauti, kwa sababu wameanza tofauti na ilivyokuwa awali.
Kipindi naelekea kumalizia malizia, Salehe, nataka nifahamu umekuwa katika tasnia hii muda mrefu, wachezaji wako bora watatu katika klabu ya Simba, lakini pia unitajie wachezaji wako bora watatu katika klabu ya Yanga hivi sasa au hata nyuma, nakupa nafasi hiyo.
Mimi mchezaji wangu bora kwa Simba nafikiri naweza nikawataja wengi ambao bado wapo. Kwanza kabisa ni John Raphael Bocco.
Team captain.
Kabisa huyu jamaa ni mchezaji mzalendo ambaye ukiangalia toka ametoka Azam FC amekuwa yuko Simba na kwenye timu ya taifa, nidhamu yake, uwezo wake, na unaweza ukasema ukiachana wale mashambuliaji wa kizamani wale kina Sunday Manara, sio kina nani, kina Peter Tino, kwenye age yetu sisi, kwenye miongo miwili iliyopita, kwa maana miaka 20, top striker kabisa ni John Raphael Bocco. Mimi kwangu ndo mchezaji bora kabisa, na sio kwenye Simba tu, naweza nikasema kwenye ligi kuu Tanzania bara, na records na statistics zinamlinda kabisa. Mchezaji wa pili Simba mimi ananifurahisha sana na namuona ni mchezaji mzuri sana ni Erasto Nyoni. Nyoni kwangu ni mchezaji bora kabisa ambaye anafanya kazi yake kwa ufasaha na ni mchezaji mzuri, na tumeona baada ya kuwa amekanja amerudi amefanya kazi yake vizuri. Na mchezaji wa tatu kwenye kikosi cha Simba mimi amekuwa akinivutia muda mrefu sana toka amejiunga na Simba na ana consistency bora ni Serge Wawa. Yeah, mimi kwangu ni kati ya defender ambaye namuona ni bora na anafanya vizuri kabisa.
Hapo umenijibu swali langu, nilitaka nikuuliza kwamba kwa miaka 10 ni mchezaji upi bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari umenitajia John Raphael Bocco.
Yeah.
Yes. Okay, kwa upande
Mimi na mtu wa kwanza kabisa kwangu mimi mchezaji bora amecheza kwa muda mrefu akiwa na kiwango bora, ameisaidia timu yake ni Kelvin Patrick Yondani. Mimi kwangu pamoja na kwamba ameondoka Yanga, ni mtu ambaye kwa kweli ameitumikia na nakumbuka alivyokuwa akifanya kazi yake kwa juhudi, unasema kabisa huyu ni mchezaji bora na alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Mchezaji wa pili mimi lakini ameshaondoka naye Yanga, ambaye ameifanyia kazi Yanga kubwa sana baada ya kuwa amejiunga nayo, anaitwa Amis Tambwe. Huyu Mrundi alifanya kazi yake vizuri sana ukilinganisha na wachezaji wengine wa Yanga. Lakini kama utaniruhusu tena Na ni bahati mbaya mimi wachezaji wa Yanga wote ninaowataja hawapo. Ambaye alifanya kazi yake mimi ilinivutia kwa muda mrefu, ningependa niwajumlishe watu wawili kwa pamoja. Niyonzima amefanya kazi nzuri sana Yanga, na nakumbuka kipindi chake akishirikiana na Chuji Athumani Idi. Hawa walifanya kazi yao kwa ubora wa hali ya juu sana. Mimi hao ndio wachezaji wa
Salehe, lakini hayupo ambaye yupo katika kikosi cha sasa hivi cha msimu huu, hamna tayari kuvutia mmoja.
kikosi hiki, wote ni wageni. Labda uniambie kama wananivutia kwa msimu huu, kwa sababu ukiangalia Yanga ikilisti kipango kuanzia tuanze moja, Metacha ni huyu amecheza msimu nafikiri mmoja, nenda namba 2 Kibwana, nenda namba 3 Mustafa, unawakuta wale wale. Nenda angalia namba 4 Lamine Moro na Mwamnyeto. Hapa kwa Yanga hiyo ukiniambia nikutajie kikosi hiki nitakutajia. Kwenye kikosi hichi nitakutajia pia. Wa kwanza mimi ananivutia kabisa Lamine Moro. Uongozi wa timu, nidhamu yake, determination yake, unasema huyu ni mchezaji bomba kabisa. Mchezaji wa pili mimi ananivutia ni kipa Metacha Mnata. Ni Mtanzania mimi ambaye najivunia, nampenda, naipenda kazi yake, hana maneno. Wewe unaona tu anachokifanya ni kazi. Na mchezaji wa tatu ananivutia Yanga mimi ni Faisal Salum Toto. Ni mdogo, vigumu kumwamini, lakini he's talented, so quiet. Unamwona kabisa Faisal yeye miguu yake tu ndio inazungumza. Ukipata nafasi ya kupiga shuti unaiona shughuli. Mimi nawashindanisha wazalendo wawili sasa hivi kwa mashuti Tanzania bara yote. Na ni Said Hamisi Ndemla na Faisal Toto. Najivunia kwa sababu mimi ni Mtanzania na napenda sana Utanzania, kujivunia nchi yangu. Kwa hiyo najivunia wazalendo wawili. Kwa wachezaji watatu wa Yanga ukiniambia sasa hivi nitakutajia hao. Waliobaki wote ni wageni, bado hawajafanyia Yanga kitu chochote kikubwa cha kuwasifia.
La mwisho kabisa Salehe, kuna usemi wa Kiswahili kabisa unasema kisichoriziki hakiliki. Salehe, huu usemi ushawahi kuapply katika maisha yako? Ushawahi kukutokea kwa namna yote wewe kama wewe?
Mi mbishi, alafu siamini pia sana maneno ya wahenga. Kwa sababu unajua mhenga anaweza kuambia niwasema polepole ndio mwendo. Mimi kuna kipindi siamini polepole ndio mwendo. Mimi nahitaji mwendo wa haraka ili niweze kufanya vyangu. Kisichoriziki hakiliki. Sasa hapa mimi kidogo naamini zaidi kwenye upande wa dini. Dini nakwambia hii si riziki, kwa hiyo sio ya kwako. Ndio maana mimi sina husuda. Nikiona una kitu kizuri, kama una kiatu kizuri, kama nimekipenda na kuuliza umenunua wapi, naweza kukipata, siwezi na kupongeza kwa ubora wa kiatu chako na kwamba umependeza bro. Siwezi kung'ang'ania na mimi lazima nikipate hiki au nipate roho iniume kwa sababu umevaa kiatu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye upande wa dini zaidi kwa kusema kwamba hii si riziki yako. Labda inaweza ikarudisha ikasema kwenye hiyo hiyo kisichoriziki hakiliki. Lakini inawezekana nikawa na apply sana kwenye kuamini kwamba hii si riziki yangu na hainipi stress, naendelea kutafuta mpaka atakapopata. Lakini nature yangu mimi ilivyo, unaweza ukaniambia bwana, wewe sio riziki yako kupata mshahara mzuri. Wewe kama haujapata riziki basi acha hivyo. Mimi naweza nikaendeleza juhudi kwenye kazi yangu ili kupata riziki kubwa zaidi, kwa sababu naamini nikifanya kazi kwa ubora talipa malipo bora. Kwa hiyo nimekuwa namna hiyo.
Na wale mashabiki wa Yanga ambao walikusakama sana kwenye kesi ya Bernard Morrison, cheki ulivyokaa kwanza hivi. Wale mashabiki wa Yanga walikusakama sana kwenye kesi ya Morrison, hivi wale uliwasamehe wale?
Niliwadharau. Niliwadharau kwa sababu unajua kitu kile kilikuwa ni kidogo ili kuelewa kwa mtu. Sasa mimi kazi yangu interview kama wewe hivyo. Alafu kwa nini mimi nijitetee kwao? Sina sababu hata moja ya kujitetea kwa. Halafu unajua walikuwa ni watu wachache tu, lakini wakataka kutengeneza ile scenario kuonekana kama Yanga wote wanafanya vile. Wakati mimi Yanga nazungumza nao, tunaelewana na wananielewa. Yanga wako wengi sana. Unajua Yanga sio wale watu wachache. Unajua kuna watu wamejipajipa majina wale, sijui kina nani nani, sijui kina nani nani, singependa kutaja majina yao kwa sababu kwenye TV yenu hapa, kwa sababu wao wakishapiga piga vile kelele wakiweka kwenye Instagram yao, kuna mabosi wanawapa hela na nini na kadhalika ili waonekane wao wanaipenda Yanga. Unajua mimi katika kitu kinanikera, yani mtu kama anaipenda Simba anataka kuwaonyesha watu anaipenda Simba. Kwa mtu akiwa anaipenda Yanga anataka kuonyesha watu yeye anaipenda Yanga hadi analia, hadi anasikitika. Brother, mapenzi ya kukipenda kitu ni ya moyo wako na furaha yako wewe. Unataka kuonyesha watu wa nini? Unataka kumtukane mtu? Yani unataka kuniambia mimi niache kufanya interview eti kwa sababu eti hawa mashabiki wachache wa Yanga tena nao waona mimi kwangu wa kawaida sana eti wamenisema ndio niache. Mfano kama wewe sasa hivi labda kwa sababu umemhoji Saleh Ally, watu kwa nini ulimhoji Saleh Ally hawataki kuongea na wewe? Yani utaacha kufanya kazi yako? Kwa wale mimi niliwadharau au niseme niliwapuuza tu, lakini kuna baadhi ambao wale mfano kama alinitishia maisha yule Akili, kwa sababu baadaye alipiga simu Kuomba radhi kwa sababu baada ya kusikia kuna wenzake baadhi tulikuwa wameshikiliwa, wale waliotukana tukana mitandaoni, kwa sababu tuliwa trace mmoja mmoja akiwa juu. Kama mmoja alikuwa ni fundi magari akaitwa kama vile spare, anaita spare, akakamatwa. Mwingine alikuwa ni fundi wa kuezeka nyumba, naye akaitwa akajua anakuja kupiga hesabu za mabati akakamatwa, na wengine na kadhalika. Sasa alivyosikia wenzao wamekamatwa kamatwa, akanipigia simu kuniomba radhi na nini. Na kama unakumbuka walikuwa wanalalamika wanasema, na nikuambie vizuri, unajua ile story sikuiandika mimi. Mimi sikuwa Dar es Salaam, nilikuwa Mwanza na matatizo yangu ya kifamilia kule kwetu. Kwa hiyo story ikaandikwa huko Dar es Salaam. Hata walipoanza kunilaumu mimi nikaanza kupiga simu ofisini, kuna nini, nimeandika nini? Wakaniambia kwa story ya Lamine Moro amefanya interview, anasema yeye hana mkataba na Yanga mpaka 2023. Kwa Yanga walivyonipigia viongozi, actually niongea na Health, akaniambia ni kweli hatuna mkataba na Lamine Moro. Lakini si hatujawahi kusema tuna mkataba na Lamine Moro, nyinyi mmetoa wapi? Nikawapigia simu ofisini, bana vipi, mbona wanasema Yanga hata hawajasema? Wakanitumia uthibitisho na mimi nikamtumia Health. Health akaona kumbe Yanga kweli walitangaza. Akasema basi boss, Salehe ameisha. Kwa hiyo alichofanya Health, yeye akachukua hatua kwenda kumuongezea mkataba Lamine Moro. Sasa hebu jiulize, wale waliokuwa wanatukana walikuwa wanatukana nini sasa? Kwamba mkataba kweli hakuwa nao. Kinachowafanya watukane. Sasa mimi nilivyoona vile, nimeshaongea na watu wenye akili zao timamu, Yanga ambao wanajielewa, Yanga ambao wana hoja za msingi unaweza kuzungumza nao. Hao wengine nikawapuuzia. Yule akili alivyoomba msamaha, nikamwambia kama unataka nikusamee, and clip rekodi nyingine omba radhi. Akafanya vile. Akarekodi clip nyingine akaomba radhi. Sasa wasema uungwana ni vitendo. Baada ya pale mimi na yeye alikuwa ameishaisha na nishasamee kwake yeye, lakini wale wengine ambao sikuzungumza nao wala kukutana nao niliwapuuzia tu.
Salehe, mimi nashukuru sana kukutana na wewe kufanya mahojiano haya na wewe, japo ilikuwa tabu sana kukupata, yaani siku mbili tatu hivi tumezungushana zungushana, lakini hatimaye nimekupata. Nashukuru sana sana.
Basi sawa, na mimi niwapongeze kwa kazi yenu nzuri, muendelee kupambana. Lakini kwako wewe hapa mbele ya kamera, nikwambie kazi yetu sisi hii haitaki uoga, kazi yetu sisi hii haitaki kutikiswa, kazi yetu hii sisi pia haitaki ushabiki. Usikubali wewe unaipenda Simba usiipendelee Simba ukaikandamiza Yanga. Unaipenda Yanga usikandamize Simba ukaipenda Yanga. Badala yake kuwa mwenye haki na maneno yasikutishe.
Asante sana.
Asante sana.
Mwanamichezo wa Sports Chamber ya D Exclusive ya Duma TV, yalikuwa ni mahojiano yangu mimi na Salehe Ali, Salehe Jembe. Fantastic interview, mimi nimeipenda sana na imani utakuwa umeipenda sana. Usiwasahau Duma OG kupitia pale Mwananyamala, wenyewe ni wasambazaji na wauzaji wa nguo, bei zao ni rahisi sana, nenda pale wala hutojuta. Jina langu ni Abdulaziz Shomari Alwatan, tukutane tena wakati mwingine. Asante. Nashukuru sana.
D Exclusive.